Yo yo guys, it's me again Jin Bazeng. Welcome to trendmedia.com. Thanks kwa wale wenye wamesonga na mimi hapo hivyo. And today we are the lucky walai tumepata chance ya kukutana na one of the si one of the manager of Black Eagles. So kidogo kidogo hapo hivyo tutaka tusikie rada yake ni gani. Kwanza atajiintroduce ni na nini kama tumesonga.
Wase, welcome and welcome back. By the trendmedia.com ina support wasanii kuwa introduce. So my name RAMJELHAK kama Ram, manager Black Eagles Dance Crew, Mbale Town.
RAMJELHAK, sio being called. Tumesikia stories zenu za Extravaganza. But kwanza mliendaje kwanza?
Bana Extravaganza bana, tunaweza sema auditions ni Mungu tu kwa sababu ni support ambayo tumepatiwa na most people hapa hivi, ndio tumefika huko, tumefanya yetu. By the way, our dance was number one na percentage ya juu, na tunashukuru Mungu kwamba tunaenda Kaimosi University, tutakuwa huko the main event Extravaganza. Black Eagles will be there, will be presenting our dance pale, modern dance, solo dance na our film and a film production, yeah.
Na tena bila kusahau bedhe, kuna video hapo penye niliona tua by Nguvu B. Ilienda aje tu ndo mkafikia tu shoot hiyo video?
Kuhusu vida bana, ni Mungu tu bana. Unajua pia connection huku nje yafaa tunatafuta. Kwa hivyo hiyo tunashukuru Mungu tulipata ile opportunity ya kufanya kazi na msanii, na ni msanii pia amekuwa akitusupport pia kwa katika sekta yetu ya dance pia ya sanaa, na tunashukuru pia kutupatia kazi na tukamdansia kwa hiyo video yake. By the way, hiyo dance ali rank sana. Alisema dancers wangu walikuwa na ile passion ya kupiga ile video ya.
Na bedhe, bila kusahau tena hapo hivyo nimesikia one of your crew members ali sign out kwa majina Joji. What happened? Rada ilikuwa gani bana? Ama muli tuambie.
Okay, kuhusu kusign out our one member tuli discuss as a crew, na pia unajua pia msanii akisainiwa katika lebo contract yake inaisha na anapewa ile transfer ama anaenda kufanya kazi na lebo zingine, ama kama ni kuunda lebo yake pia anaunda. Kwa hivyo George tunaweza sema contract yake iliisha kwa sababu tulimsaini kwa contract ya mwaka mmoja, miaka mbili Black Eagles Dance Crew, na contract yake imeisha na tumeamua kumwombea akifika huko mbele at least ainue lebo ya dance crew ya Black Eagles, kwa sababu akifanya vitu huko nje we are portrayed kama Black Eagles Dance Crew. Kwa hivyo tunamwombea ile lebo yenye atakwenda kuingia ama yenye atakwenda kufungua awe ni mwenye kuwa na passion na Mungu amsaidie. Hiyo ndio naweza sema kama manager wake.
Na tuliona bedhe Joji alikuwa dancer mpoa hapo hivyo. So kwa kutoka kwake itapunguza ama itaongeza, itakuwa imeongeza nini kwa crew? Jovia sio ni hiyo ni disadvantage kwanza.
Ya, kama management hatukufurahia kwa sababu ni kawaida tu ya management, kama contract imeisha lazima apewe ile kuondoka. Na kama management pia tulihuzunika kwa sababu George is a star, ni dancer mkali, tunamrank, anajua kupiga kazi. Unaweza angalia hapo kazi yake venye ziko, but kwa sababu Black Eagles is meant for big dancers wenye wako, sidhani kama nimepungukiwa, tumepungukiwa, lakini sidhani kama tumepungukiwa kwa sababu kuna watu kama yeye ndani ya Black Eagles, kwa sababu chini ya lebo ya Black Eagles tumekuza wasanii wengi sana wa dance. Kuna aina genre za dance nyingi sana Black Eagles. Kwa hivyo George akiondoka, kuna ule atachukua usukani wake. Kwa hivyo hakutakuwa na upungufu. Na pia kama George tutakuwa tunafanya naye kazi ya atakuwa anakuja tunafanya naye kazi ya.
So ako na uwezo wa kurudi tena kama ako na project na nini mnapiga wote pamoja.
Ya, kama kuna kazi tunapiga pamoja, akiwa na kazi anatuita, kama akiwa na kazi anatuita, kama si tuko na kazi tunamuita. Kwa hivyo tunasaidiana ya.